Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Hivi kati ya simu ya mpenzi wako na simu ya Biko, ipi utawahi kuipokea? Usite kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako. Hicho ndo kitu ambacho, na bila shaka kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma na mwana kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, jana ni siku ambapo Mondi aliweza kutrend sana kuhusiana na interview yake ambayo aliweza kuifanya katika redio yake katika kipindi cha Block 89 FM cha Wasafi. Sasa aliweza kutrend kinoma noma, lakini mambo yalikuwa ni mengi, muda ukawa mchache. By the way, leo hii hapa pia tunao bidada Irene Uwoya katika kipengele chetu ama segment yetu, na kuhusiana na issue jana Mondi kutrend, kuna issue ambayo imeweza kumhusisha bidada Mange Kimambi na bidada ZariThebosslady. Kwa kwanza tu naweza nikaanza na Irene Uwoya. Irene Uwoya aliweza kujibu swali ambapo aliweza kuulizwa kuhusiana na uhusiano wake kati yeye na bidada Wemasepetu. Ikumbuke tu kwamba Irene Uwoya na Wemasepetu sio washikaji tena kama ilivyokuwa mwanzo. Mara kwanza walikuwa ni washikaji kinoma noma, lakini kuna story ambayo iliweza kuwahusisha kwamba Wemasepetu aliweza kukuchi kuchi na Dogo Janja na issue kama zile pale. Sasa ikapelekea mpaka Dogo Janja kuachana na bidada Irene Uwoya, na ndio chanzo cha ugomvi wao na Wemasepetu na Irene Uwoya pia wakawa sio fresh, kwa sababu waliweza kuchukuliana issue kama zile pale, yani wanaume. Bana, lakini Irene Uwoya aliweza kuulizwa swali na akasema Wema ni msanii mwenzangu, sio mshikaji wangu, japo tukikutana tunaongea. Kwenye maisha yangu sijawahi kugombania mwanaume, sina tatizo na Aristote, na hata leo nimetoka kuongea nao hao. Bila shaka pia ameweza kugusia issue ya Aristote. Aristote ni mtu ambaye alikuwa akimtengeneza bidada Irene Uwoya nywele na issue kama zile pale, lakini kuna siku ama katika interview Aristote aliweza kuongea kitu ambacho kilikuwa kinalenga upande mmoja, yani alikuwa anatetea upande mmoja, na mwisho wa siku Aristote akachukulia kama design fulani hivi, bidada Irene Uwoya akachukulia kibinafsi, yani personal sana, na mpaka akaamua kumchunia na akaa haendi tena saluni kwake. Sio mimi nasema hayo maneno, ni maneno ya Aristote alivyokuwa akimzungumzia Irene Uwoya kipindi cha nyuma. Sasa Irene Uwoya aliweza kufunguka mambo mengi sana kibao, lakini sio kesi hiyo. Ni moja kati ya issue ambayo pia iliweza kutrend kuhusiana na uhusiano wake kati ya yeye Wemasepetu na Aristote, na kuhusiana kugombania wanaume, na pia kuna kitu aliweza kukizungumzia kuhusiana kutafutiwa na wanaume wenye pesa na Steve Nyerere, lakini aliweza kukanusha akasema ni kweli wanaume wenye pesa wananihitaji, lakini Steve Nyerere hana uwezo wa kuwaunganisha hivyo. Sasa kuachilia mbali hiyo, hapo kuna kitu ambacho kimeweza kutrend sana katika ukurasa wa bidada ZariThebosslady mara baada ya Instagram story kuposti zawadi ambazo aliweza kuletewa na King Bey as usual ambaye anajiita Mr M. Sasa waliweza kutangaza ujio wao wa ndoa yake na mchumba wake mpya, kwa sababu katika zawadi ile pale iliweza kuandikwa maneno fulani hivi kwamba to the new Mrs M, countdown to our big day, yani wanazihesabu zile siku katika kuelekea siku yao kubwa. Na pia kuachilia mbali hiyo hapo, pia hayo yote ni kuendelea kumrusha roho Diamond, ambapo aliweza kumpa ahadi feki, na hayo ndio maandalizi. Bana, sio mimi nimeweza kusema, ni maneno ya watu. Lakini pia jana bidada ZariThebosslady aliweza kujichimbia, naweza nikasema na kuchimbua. Lakini bidada ZariThebosslady ameweza kuonesha vile jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa ama kupamba moto dhidi ya mpenzi wake, kuachilia mbali jana kitu ambacho kiliweza kutokea na kuweza kumkanusha na kumvua Diamond nguo, na akamwambia bwana nyamaza, nisije nikaendelea kuongea kwa sababu nikiendelea kinaweza kikatokea kitu kingine. Lakini kuna bidada ambaye hakuweza kukaa kimya. Of course huyu hawezi kukaa kimya, tunamfahamu, anafahamika kwa jina la bidada Mange Kimambi. Mange kasema nini? Mange kafunguka nini? Bana, katika ukurasa wa Instagram wa bidada Mange Kimambi aliweza kuposti picha ambazo ama interviews ambazo ni za Mondi alizokuwa akihojiwa Katika redio ile pale. Lakini kitu kingine ni kwamba Mange na Mondi ni design fulani kama hawajawahi kuelewana hivi, lakini Mange kuna saa huwaga anakaa upande wa DiamondPlutnumz. Lakini aliweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ambapo Mondi aliweza kufunguka kuhusiana na watoto wake na Bidada Zari kumcheat na Peter yule wa P Square. Lakini Mange aliweza kuingilia katika issue hii hapa kivipi? Hii ni mara baada ya Diamond kusema kwamba yeye anampa Bidada ZariThebosslady hela ya matumizi kama milioni 4 hivi kila mwezi kwa ajili ya watoto wake. Na Mange kaona mbona kwa Hamisa Mobetto pia na mtoto ambaye ni Abdul vipi, ambaye anafahamika kwa jina la Dylan, vipi kule, mbona kama design fulani. Tunafahamu kwamba Mange na Hamisa Mobetto ni mashosti, yani mashoga, kwa hiyo kila kitu anaelewa. Mange aliweza kuposti na kusema hivi, kasemaje, wanaweza kutolewa kwenye nyumba anytime. Ui, mtaambia nini watu? Anasema minions, mtaambia nini watu? Mumchangie bibi yenu nyumba, maana kuna siku nyumba itauzwa, aitupiwe vitu nje. Haki nacheka kama mazuri bwana.
Duty zangu kama pale mimi nimenunua nyumba na tangia baada ya kutirafiana sikutaka kusema kwa hiyo umetirafiana kwa nyumba yangu ikatae. Unajua huo ni ushamba. Na nyumba watoto zangu wanakaa, au ningesema bwana, kwa sababu naweza kusema naiuza juu kwa juu, kwa sababu I have all the documents and everything. Naweza nikachukua tu mtu nikamuuzia tu mtu, watu wakafika pale, bwana, nyumba Diamond ameiuza, watu wanatolewa.
Okay. Yeah.
But hivi natuma tu kama kawaida na sababu amenizalia. Alafu walikuwa wanakuja mpaka nyumbani kwangu.
Haiwezekani.
Trainer wa nini? Tena sio mazoezi mpaka nyumbani kwangu.
Hey.
Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, yeah?
Ila mimi sio mtu wa kujifanya. Mimi siongei hata wanaambia kina kadomo. Sasa hiyo vitu vingine vizungumze, naambia it doesn't make sense. Fresh tu. Sio sio kuweka hivyo.
Mm.
Lakini kiukweli licha ya mambo yote, pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila mimi nilikuwa nampenda, ila sio kama anavyonipenda yeye.
Mm. Mm.
Ilivyotokea mpaka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini, mimi sikudanganyi, mimi naambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sija kuacha na mwanamke na nakubali.
Preach.
Yaani kama mimi sija kuacha mwanamke.
Kweli? Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo, napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitirafia na chapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mwenzangu. Mm.
Zari ni professional ku fake life, yani alivyo na ma confidence kwenye ile nyumba, mtu anaweza kuhisi document anazo, kumbe document anazo Bi Sandra kazificha Tandale. Kweli nimeamini Kigoma hatoki boya, yani wanamchora tu mashofu yake huku wao wamekumbatia hati za nyumba. Yani mtu ukimbiwe ile nyumba anytime anasepeshwa, huwezi amini, maana anajiweka kiboss lady kweli, kumbe hata hati zilipo hajui. Sielewi only one thing, huyu King Bae ambaye ni milionea kweli anakubali dharau hizi, eti wanaweza tolewa anytime kwenye nyumba. Sasa siamnunulie bibie nyumba, asinyanyasike hivi na ex wake. Haki kama huu ndio umilionea basi siutaki ka. Si bora ampangishie apartment aishi kama zamani na sio kudhalilishwa hivyo. All for what? Ili apige picha za Instagram kwenye nyumba nzuri. Sasa subirieni her classic response, I live here by choice but I have 4 mansions. Hakuna mtu anakaa kwenye nyumba anayedhalilishwa hivi by choice, tena akiwa milionea kama yeye ndo kabisa hawezi kaa kwa manyanyaso hayo by choice. Mtu anakaa kwa nyumba ananyanyasika only because hana pa kwenda, yuko very desperate. Hakuna binadamu anayedhalilika by choice. Aliweza kusema hivyo Bidada Mange Kimambi, lakini pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ambapo Mondi kama alivyokuambia anasema aliweza kumtumia pesa na issue kama zile pale. Sasa Mange akaamua kumwambia kwamba kama unatuma pesa kwa Bidada Zari, hakikisha basi na kwa yule Dylan kule kwa Hamisa Mobetto unatuma, au unaweza kumuonea tu Hamisa Mobetto kisa Zari ni kiboko wako, anaweza kukuchamba katika Instagram na mwisho siku unatulia na unatuma pesa na anakaa katika nyumba yako. Vipi huyo bwana wake ambaye ni King Bae, ni milionea anavyosema, ana magari dunia nzima na ana nyumba la kifahari kama Bidada Zari alivyoweza kutuonyesha. Kwa nini milionea asiuze nyumba ama asiuze gari hata moja, anunue nyumba akae na Bidada Zari kuliko kuzalilishwa hivi na Mondi katika publicly, yani Katika radios na ishi kama zile pale. Na aliweza pia kuzungumza Zari aweze kubadilika kwa sababu anavyofake, yani anasema kwamba Zari na maisha ya kufake fake sana katika mitandao ya kijamii. Sasa inakuwaje hiyo? Wewe unapiga picha katika magari ya kifahari, majumba ya kifahari, alafu mwisho siku unadhalilishwa na kuwa kama sio vitu vyako, yani unavyofanya kama sio kiboss lady unavyojiita wewe. Bana, haya si maneno yangu, ni maneno ya Mange Kimambi ambapo aliweza kuzungumzia. Wewe unachukuliaje hii issue? Kutana na Bi Zari the Boss Lady, utamwambia nini? Usite kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu comment section kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani SlimJR_255, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, usite kutupisha comment yako, kugonga like na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Kunifollow mimi hapa katika kurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, as I told you before, SlimJR_255, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia maucho, yani bye, ciao.